Mungu tena katika siku hii ya leo ambayo Bwana ametupa ili kuweza kuendelea na somo letu la kalenda ya Mungu. Leo naenda kuleta sehemu nyingine ya kalenda ya Mungu ambayo Mungu alitamka kwa namna nyingine na iko ndani ya Biblia. Labda kabla sijasema, naomba nizungumze jambo hili ambalo ni la muhimu sana kwa Wakristo wote kufahamu. Mtume Paulo alipokuwa anaongea na Wakorinto katika waraka wake wa kwanza, ile sura ya 10, unaweza ukaanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, anawaambia Wakorinto kujifunza kutoka kwa yale yaliyowapata wana wa Israeli. Kimsingi yale yaliyowapata wana wa Israeli yaliwapata kwa mfano, kama anavyosema katika mstari ule wa 11 sura ile ya 10 ya waraka wa kwanza kwa Wakorinto, anasema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na misho ya zamani. Kwa hiyo mambo yale yaliyowapata wana wa Israeli yaliwapata kwa mifano, au kwa maneno mengine yaliyowapata wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka Misri kwenda Kanaani, yale yote yaliyowapata njiani kimsingi yalikuwa yanazungumzia njia ya kanisa. Na katika mtazamo huo, naomba nikuletee sasa kalenda nyingine ya Mungu ambayo tunaipata katika Biblia, kitabu kile cha Kutoka sura ya 19. Nitasoma mstari ule wa 10 pamoja na ule wa 11. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu. Maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai machoni pa watu hawa wote. Hii nayo ilikuwa ni kalenda, ilibeba maana halisi ya wakati ule kwamba Mungu alitaka kuonana na wana wa Israeli. Kwa hiyo akamwambia Musa akawaambie wajiandae kwa muda wa siku mbili, na siku ya tatu Mungu angeshuka katika mlima ili aonane na watu. Sasa jambo hili Roho analifunua kwamba ilikuwa ni kalenda ambayo Mungu alikuwa anaitamka kwa namna nyingine, akizungumza kwa habari ya kanisa, kwamba kanisa limepewa muda wa kujiandaa kwa ajili ya kukutana na Bwana, muda wa siku mbili, ambazo hizo siku mbili ni kama miaka 2000. Kwa hiyo baada ya miaka 2000 kupita, Bwana atakuja. Bwana atakuja hapa duniani. Kwa hiyo tukio la pale mlima Sinai lilikuwa ni unabii kwamba wana wa Israeli walitakiwa wajiandae kwa siku mbili, na kweli baada ya siku mbili Mungu alishuka katika ule mlima. Kwa hiyo kwa kanisa limepewa muda wa siku mbili sawa na miaka kama 2000 hivi kujiandaa. Siku ya tatu Bwana atashuka. Katika wana wa Israeli, yeye Mungu alishuka katika mlima wa Sinai. Lakini katika enzi zetu sisi Bwana atashuka juu ya mlima wa Mizeituni, maana kutoka katika ule mlima wa Mizeituni ndiko ambako alipaa kwenda zake mbinguni. Kwa hiyo ninaendelea kusisitiza kwamba kalenda ya Mungu ni kitu cha kweli, kwamba Mungu ameweka kalenda na kalenda hizo wala hajazificha, ameziweka wazi kabisa. Ni sisi tu kuzisoma kwa umakini na kutafakari na kuzikubali kwamba ni kweli kalenda hizi ni kalenda za Mungu. Kwa hiyo maandiko niliyoyasoma leo yanafunua tena kalenda nyingine Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba kanisa limepewa miaka kama 2000 hivi. Baada ya miaka 2000, kwa kweli sina mashaka kwamba Bwana atashuka kama alivyoahidi. Yako mambo mengi mengine ambayo yaliwapata wana wa Israeli katika safari yao ambayo kimsingi yalikuwa yanaelezea jinsi ambavyo kanisa litapatwa na